Kevin. Kevin.
Wewe Gabriel, nini kimekuleta hapa?
Hata mkeo pia apumui.
Si nikwambia uondoke.
Ndio ni hata mkeo apumui bana.
Eh?
Mkeo apumui.
Lucy. Lucy.
Mapema.
Lucy.
Simu, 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 simu yaleta balaa kwa ndoa ya Lucy na Kevin, kila siku manunguniko. Simu ni ya nani? Simu, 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 simu. Lucy akiuliza Kevin, huyo ni nani? Anasema huyu ni bosi wangu, afisini ananihitaji. Simu, simu, simu. Lucy akiwa ameketi anasema au Kevin ananichiti tu. Simu, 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 simu. Simu yafanya huyo Lucy kulazwa hospitalini. Simu, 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 simu. Oh, simu yaleta balaa kwa ndoa ya Kevin na Lucy. Kila siku manunguniko. Simu ni ya nani? Oh, Lucy akiuliza Kevin, huyo ni nani? Kevin anasema ni bosi afisini. Simu, simu, simu. Lucy akiwa ameketi anasema au Kevin wangu ananichiti jamani. Simu, simu yafanya huyo Lucy kulazwa hospitalini. Simu, simu, simu. Simu yafanya huyo Lucy kulazwa hospitalini. Simu, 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 simu. Oh, Lucy akiuliza Kevin, huyo ni nani? Kevin anasema ni bosi afisini. Simu, simu, simu. Oh, simu yaleta balaa kwa ndoa ya Kevin na Lucy.
Dokta, mgonjwa anaendeleaje?
Naam. Mgonjwa amezidiwa sana.
Unamaanisha siwezi nikamwona sasa hivi?
Hapana, anahitaji mapumziko ndiyo apate nguvu.
Amekutwa na nini, dokta?
Kulingana na vipimo ambayo nimefanya, mkeo amepatikana kuna ugonjwa wa pressure na pia alipatwa na mshtuko.
Simu, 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 simu. Simu yafanya huyo Lucy kulazwa hospitalini. Simu.
Unaona hasira yako imekupoza. Lucy mke wangu, naomba unisamehe sana. Sikujua matokeo ya hasira yangu itakulaza hospitalini.
Kevin, usiwe na mawazo mengi, ila wewe kuwa na imani mkeo atapona.
Sawa Gabriel, nimekuelewa. Chantal mama, mimi naenda kazi.
Yes.
Nitarudi baada ya kazi, umesikia? Usitoke hapa ndani. Okay.
Baba, baba, umepeleka wapi mama na siku 2 sijamuona?
Mama yako atarudi, ila amesafiri kidogo, umesikia? Eh, mama atarudi. Sawa, usitoke humu ndani, umesikia?
Sawa.
Hey Kevin, unalala kazini? Amka bana. Bosi akikuja utafanya aje?
Hey, pole ndugu yangu, ila mawazo tu ndo mengi sana.
Malizia.
Si Kevin, punguza mawazo kwanza na uchape kazi.
Sawa ndugu zangu, ninawapata nyote.
Hey Kevin, hebu ni forward hizo fomu za Red Dragon.
Hey, James, sifuatia kazini hizi fomu.
Simu, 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 simu yaleta balaa kwa ndoa ya Lucy na Kevin, kila siku manunguniko. Simu ni ya nani? Simu, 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 simu. Lucy akiuliza Kevin, huyo ni nani? Anasema huyu ni bosi wangu, afisini ananihitaji. Simu, simu.
Kevin, umefika? Acha basi nikupishe uongee na mke wako.
Sawa Gabriel. Lucy. Eh,
Kevin.
Lucy, pole sana. Pole, najua makosa ni yangu. Hasira zangu ndio zimefanya ukalazwa hospitalini. Nakuambia pole sana Lucy.
Samahani, utaniruhusu nikupimie mgonjwa?
Sawa nesi.
Sawa. Habari yako? Unasikiaje leo? Umeletwa saa hizi ama umeletwa siku kitambo? Siku gani? Utanisaidia na jina lako? Lucy. Lucy. Kuna jina moja. Lucy nani? Okay. Uko na miaka ngapi? Sasa utaniruhusu niweze kukupima nijue uko na kilo ngapi, presha yako inakaa aje, ni ngapi? Basi pima. Nitalifanya tu kwa dakika chache, alafu tutaangalia ni nini inakufanya. Haya. Utanipea mkono niweze kukupima presha.
Eh, kwani mtoto amelala hapo muda wote huo? Wow. Hebu twende nikulaze ndani.
Fanya haya matatizo yote kuniandama. Mke wangu angali hospitalini, bili imepanda juu. Bosi pia hayuko, amesafiri. Angalau angenipa pesa. Hivi nifanye nini?
Lala sana. Hey. Hebu keti hapa. Keti hapo kule. Kaa vizuri. Kula. Nakuletea maji. Maji ndio hii. Kula, umesikia? Eh, niko kwa chumba huko.
Bosi, karibu. Karibu.
Ah. Mumeamkaje?
Salama bosi.
Vizuri sana. Ah. Naona Kevin hayupo kazini. Lakini hamna shida. Nimezungumza naye na amenieleza kuwa ashughulikia mgonjwa hospitalini.
Lakini bosi, kwake Kevin nani anagonjeka?
James.
Naam bosi.
Nimezungumza na Kevin na amenieleza kuwa mkewe ni mgonjwa. Kwa hivyo inambidi awe na mkewe hospitalini.
Lakini bosi, hizo taarifa sina.
James, usiwe na wasiwasi kwenye hilo, nimezungumza naye.
Naam.
Na ile fomu ya kampuni ya Red Dragon iko wapi?
Ndio. Lakini nimezimalizia kazi.
Hebu nizipitie kwanza. James, hakikisha hili faili imefika kwenye ofisi yangu.
Naam. Sawa bosi.
Na umefanya kazi nzuri sana.
Asante.
Oh, Mhazili.
Naam boss.
Nina taarifa. Kuna kazi mpya inaingia leo jioni. Kwa hivyo kuwa makini kwa hiyo kazi. Na inatoka katika mji wa Nairobi.
Boss, mimi niko tayari. Unijulishe wakati wowote zikifika.
Sawa. Naondoka.
Uwe na siku mwema. Karibuni nyumbani na feel free.
Asante. Toka Kevin aache kuja kazini, kazi imekuwa mingi.
Na shida hizo kazi zake ameniachia mimi.
Ndo mkoko unaleka maua. Leo jioni kuna kazi itafika tena.
Kutoka Nairobi kwa kampuni ya Blue Eagles. Kesho tutaianza kazi na mfike kazini mapema.
Na cha ajabu ni kuwa mkeo alikuwa anagonjeka na hata hajanipa taarifa kama rafiki yake.
Sisi kama colleagues hawezi hata kutupigia simu, hata kutupa taarifa yoyote.
Madhara ya kuwa mapema.
Simu, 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 simu yaleta balaa kwa ndoa ya Lucy na Kevin, kila siku manunguniko. Simu ni ya nani? Simu, simu.
Kevin, mkeo anagonjeka na huniambii kama rafiki yako.
Pole sana James. Ile ilikuwa tu ni kuchanganyikiwa. Mambo ni mengi.
Na anaendelea aje?
Anaendelea salama.
Kevin, mkeo ako sawa sasa, unaweza fanya malipo uondoke naye.
Okay, doctor.